Je, unajua kwa kutumia Magic Circle au maduara haya saba unaweza kufanikiwa kimaisha? Unaweza kukua kiuchumi? Pesa zitamiminika kwenye maisha yako? Na leo nakwenda kukuelekeza namna unavyoweza kwenda kutumia Magic Circle kuvuta pesa kwenye maisha yako kwa kutumia nguvu za universe. Nguvu za ulimwengu zitakwenda kukupatia pesa kwa kutumia Magic Circle. Magic Circle ni maduara haya saba. Kama tunavyojua, namba 7 ni namba ya bahati kwenye upande wa pesa. Mtu unaweza kuvuta pesa kwa kutumia namba 7 kwenye hii Magic Circle. Magic Circle ni duara hili lenye mistari 7, yani maduara 7. So leo moja kwa moja nitakwenda kuelekeza namna gani unaweza kwenda kuvuta pesa kwenye maisha yako kwa kutumia nguvu za universe, kwa kutumia Magic Circle au maduara haya 7, na ukaweza kuvuta pesa kwenye maisha yako. Vifaa utakavyotakiwa kwenda kutumia wakati wa kufanya dawa hii, utatakiwa kuwa na karatasi nyeupe kubwa kama hiyo unavyoiona hapo kwenye picha. Utatakiwa kuwa na karatasi moja nyeupe, utatakiwa kuwa na peni, na pia utatakiwa kuwa na bakuli. Bakuli kama unavyoiona ya kwangu hiyo hapo, na utatakiwa kuwa na bakuli. Na cha mwisho utatakiwa kuwa na mchele. Mchele kiasi kidogo tu, sio mchele mwingi, hapana, mchele kiasi kidogo tu. So nitauhifadhi hapo mchele wangu. Mchele usio mwingi sana wala kidogo, ila tutatakiwa kuwa na mchele, karatasi nyeupe pamoja na peni. Haya ndio mahitaji muhimu unayotakiwa kuwa nayo wakati wa kwenda kuvuta pesa kwa nguvu za universe kwa kutumia Magic Circle. Utatakiwa kuwa na vifaa hivi nilivyowaonyesha hapa. Moja kwa moja kwenye kwenda kufanya zoezi letu, napenda kusisitiza unatakiwa uhakikishe upo mwenyewe, yani kama ni chumbani, sehemu ambako kuna utulivu, ukae mwenyewe. Na pia napenda kusisitiza ni vizuri ukakaa chini, yani kama ni kwenye zulia au kwenye mkeka, ila inabidi ukae chini na uwe sehemu yenye utulivu isiyokuwa na kelele, na uwe peke yako, yani kusiwe na mtu yoyote wa kukudisturb, wa kukubugzi wakati, yani uconcentrate kwenye hichi utakacho kuwa unakwenda kukifanya. So kwenye hii karatasi yako nyeupe, hatua ya kwanza, kwenye hii karatasi yako nyeupe utakwenda kuandika kiasi cha pesa unayoihitaji au pesa ambayo unataka ije kwenye maisha yako, unahitaji pesa kiasi gani. Mfano mimi nitaandika labda nahitaji, kwa sasa nina shida labda ya 700,000, nitaandika hapa. Na mbele ya hii hela utakayoandika au hichi kiasi cha pesa utakachoandika hapa, mbele yake utachora alama kama hii ninayoichora hapa. Utaandika kiasi cha pesa katikati na utachora hii alama mbele yake kama alama ya 8, ila imegeuka kiubavu kama unavyoona. Na baada ya kuchora ya kuandika hichi kiasi cha pesa, utakizungushia maduara 7, yani utazungusha maduara 7 kuzunguka hichi kiasi ambacho utakuwa umeandika hapa, kama utakavyoona mimi nitakavyozungushia kwenye hii pesa niliyoandika hapa. Na hivi ndivyo karatasi yangu inavyofanana baada ya kuchora maduara 7 kuzunguka hichi kiasi cha pesa nilichokiandika. Nasisitiza, naomba uwe umekaa sehemu ya utulivu, uwe umekaa chumbani au sebuleni, ila uwe peke yako sehemu palipotulia, na uwe umeconcentrate ukiwa na imani kwamba nguvu za universe zitakwenda kukusaidia kuvuta pesa na kukua kiuchumi. Pesa zitakufuata kwenye maisha yako, hutakosa tena pesa. Pesa zitakuwa zinamiminika kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Kila unachokifanya kitakuwa kinakuingizia pesa. Kila utakachogusa kitafanikiwa, kitaingiza pesa, na pesa haitakuwa shida tena kwenye maisha yako. So baada ya kuchora hivi, umeshamaliza kuchora maduara 7 kuzunguka ile kiasi cha pesa ulichoandika, utaichukua hii karatasi yako.
Hii karatasi yako na utaikunja kiasi kwamba iweze kuingia kwenye hii bakuli. Kama mnavyoona hapa, mimi nimeshaikunja ile karatasi yangu na imeenea humu kwenye bakuli. Sasa zoezi linalofuata, utachukua mchele wako kidogo, mchele huu utachukua mchele. Kama tunavyojua mchele ni alama ya utajiri. Kiingereza wanasema rice is a symbol of prosperity and abundance. Kwa hiyo mchele ina nguvu kubwa sana kwenye kuvuta pesa, kwenye kuongeza utajiri, kwenye kukufanya uwe na mvuto wa pesa. So utachukua mchele kiasi kama hivi nilivyoshika kwenye mkono wangu. Kisha utaanza kunuia kwamba nguvu za universe zivute pesa kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, biashara yako, zivute pesa zije kwako. Utakuwa unanuia hivyo huku ukiumwaga mchele huu kwenye hii karatasi. Kwa hiyo huu muda ndo muda unanuia kila kitu unachokitaka ulimwengu ukuletee. Nguvu za universe zitakwenda kufanya kile ambacho unakisema. So utanuia huku unamwaga huu mchele kwenye hii karatasi. Hapo utanuia kila kitu unachokitaka. Na hapo utakuwa umemaliza kunuia. Ukimaliza kunuia, utaichukua hii bakuli yako yenye mchele pamoja na karatasi, utaihifadhi kwa siku 7. Na baada ya hapo utatoa huu mchele na hii karatasi utaichoma moto. Ukimaliza kuichoma majivu, utatoka nje mbele ya nyumba yako na utayapuliza kuelekea juu. Utaichukua karatasi utaichoma na majivu utayapuliza kuelekea juu. Na hapo ulimwengu utakuwa umeshapokea taarifa ya maombi yako na yatakwenda kujibiwa kwa nguvu za universe au nguvu za ulimwengu. So hapo utakuwa umemaliza kufanya zoezi hili la kuvuta pesa kwa nguvu za universe kwa kutumia magic circle au duara hili la miujiza. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.